Simamishwa niseme neno moja au neno kidogo, lakini mbele ya mashehe hawa na mashehe wangu wakubwa wako hapa, napata kigugumizi cha kusema. Na mara nyingi huwa wanapenda kunisimamisha simamisha nizungumze, lakini kwangu mimi inakuwa ni mtihani. Lakini niseme tu yale ambayo Sheikh Singa ametuachia ama ametuhusia katika nasaha zake muda si mrefu, tuyazingatie. Kauli mbiu yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uadilifu. Uadilifu una mapana makubwa mno. Amezungumzia Sheikh Singa kwa kiasi, lakini tutafakari. Kumlea mtoto wako katika maadili mema pia ni uadilifu, na hilo tutakuja kuulizwa. Utandawazi na hii mitandao ya kijamii watoto wetu hupenda sana kuitumia, lakini kama hatukuwa makini kama wazazi kuwafuatilia wanatumiaje mitandao ile, tunaweza tukapoteza watoto wetu wakatoka kwenye uadilifu wakwenda kwenye mambo ambayo hayatuhusu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, hivi visimsimu vyetu tunapenda sana kuwapa watoto wetu, hasa wadogo wadogo. Yapo mambo ambayo yanawahusu, watapata elimu pale, lakini kuna mambo ambayo hayawahusu, ukiwaachia watayaangalia na yale ambayo hayawahusu, na wakiangalia ambayo hayawahusu wanaweza wakapotea. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi tujitahidi katika kuwachunga na kuwalea watoto wetu katika maadili mema, ili tukiondoka sisi tuache kizazi ambacho kina uadilifu. Mimi nilikuwa niyaseme tu hayo kidogo kuongezea yale ambayo Sheikh Singa aliyasema. Lakini la mwisho ni waombe wazazi, tunao walimu wa madrasa ambao kutwa wanasimama kuwasomesha watoto wetu. Tujiulize, ile ada tunayotakiwa kutoa kwa ajili ya kumsaidia yule mwalimu anaotusomeshea watoto wetu pale madrasa, tunaitoa na tunaitoa kwa wakati? Nami niwaachie hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, kasida ndugu zetu Da'watul Islamia, dakika zenu 10 tuko.